Alexander TV for professional update.
Sikuwa bado sija trend. Wakati nilivyo sasa trend mjini, watu wengi wakanipenda na kunikubali.
Okay.
Hiyo ikaleta kwa Tina Brenda chuki kwangu, ndo nilivyomuelewaga.
Chuki. Na yani mafanikio yako wewe yaya hataki.
Ndiyo, kwa sababu siku nilivyopataka tunzo mjini Baraka ndo siku Tina Brenda amenichukia.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo tunapiga story na mrembo anayefahamika kwa jina la Kajala wa Kempo. Ukipenda unaweza kumuita Queen Solange. Leo ni full my story. Inakuaje?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Mishe vipi?
Poa sana.
Naona miwani fulani akishua sana hivi.
Mambo ya kawaida, unajua si wanawake fashion zetu hapo.
Ah, naona kabisa mambo sha kitoto kabisa.
Ndiyo.
Da.
Ya.
Naona vipi maendeleo ya kazi yanaendaje?
Vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Allah.
Kabisa. Unaona tofauti gani jinsi ulivyoingia kwenye kundi, I mean label ya The White Classic na jinsi ulivyokuwa unapiga muziki peke yako, unaona kuna mabadiliko gani?
Ya, mabadiliko ni mengi, ni mengi sana kwa sababu wakina The White wamenitendea mambo makuu sana. Nilikuwa nikiishi kwenye fasi fulani hivi, wamenitoa wakaniuzia kama huku ndio wanaita plote.
Okay? Yeah.
Wameniuzia parcel kabisa, upango.
Okay. Wamekuuzia.
Wameniuzia kabisa, wameninunulia. Kiswahili cha huku ndio kuuza kama ndio nini?
Yeah.
Ah, sisi Wakongomani.
Wamekununulia plot. Yeah.
Ameninunulia kabisa hapa kwenye kijiji cha ME. Ya.
Ndio unapoishi sasa hivi.
Kwa leo kwa gisi unavyonioji ndo nitamia.
Ndio utama leo kabisa.
Yeah.
Da, hongera zao jamani.
Ndio. Asante
Wamemfanyia bimdada Kajala makubwa.
sana, sio madogo kabisa.
Okay. Tuzamie upande wa kimuziki wa kwetu DRC. Vipi? Unaona kuna tofauti gani kati ya muziki wa DRC na hapa kwetu?
Yeah, utofauti, unajua utofauti upo kwa sababu sio unaweza kulinganisha mziki wa hapa na wa DRC ama wa hapa na Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Hapana. Hiyo haiwezekani, inapaswa iwe na mapungufu kidogo.
Okay.
Ndio.
Okay. Wapi kuna mapungufu, hapa au DRC?
Ndio. Ah, DRC kuna mapungufu na hapa hivyo hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Wapi kumezidi yani?
Mimi sijaona, na kwa sababu kote naona ni vizuri tu.
Okay. Tukiangalia ushirikiano wako wa kimuziki wa hapa na wa DRC, upi umekulea sana?
Kwa ukolea
Upi umekolea?
si unajua hapa ni kambini na pale Baraka ni mjini.
Yeah.
Ya, hatuwezi kulinganisha kambini na mjini, hapana.
Mjini ni mjini tu.
Mjini ni mjini tu.
Naona hiyo.
Yeah.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na bimdada Kajala Kempo. Nikisema Kajala nitakuwa nakosea eh?
Haujakosea kwa sababu ndio jina maarufu, mashabiki hiyo jina wanaipenda sana sana.
Au sio bana? Wanaipenda sana Kajala.
Yeah.
Naona napiga mastori na Kajala hapa wa Kempo, au sio?
Ndio. Hiyo kabisa hujakosea.
Kabisa.
Yeah.
Okay, jana nilifanikiwa kupiga mastori na bimdada Tina Brenda, tukazungumzia mengi kuhusiana na Kajala Kempo. Pia akasema Kajala ni mtu mzuri sana, tunashirikiana kwa mengi. Vipi ushirikiano wako wewe na Tina Brenda ukoje yani toka DRC?
Yeah, Tina Brenda ni msanii mwenzangu wa kike mjini Baraka.
Okay.
Tumeishi sana mimi na Tina Brenda, marafiki kabisa.
Okay.
Tunaishi pamoja nyumbani pale Baraka.
Okay.
Nyumba moja kabisa serious. Tukaishi sana na mwenzangu nyumba moja, kitanda kimoja.
Nyumba moja. Okay.
Nilikuwa naishi na Tina Brenda vizuri, ya kwa nani upungufu hata kidogo kati yetu.
Okay.
Tulionyesha ushirikiano, kama ni mazoezi, kama ni kwenda kwenye show, tunaenda sisi wawili. Yani tulikuwa umoja sana sana.
Umoja, yeah.
Tumeonyesha upendo kabisa wa dhati nyumbani.
Pendo.
Yeah.
Kabisa. Lakini tulifanikiwa kupiga mastori jana Tina Brenda akatuambia kuwa tulimuuliza kitu kimoja kuwa vipi ulisemaga ukadai pia Wasanii hapa kwetu hawana ushirikiano kabisa na wasanii wa nyumbani, I mean wasanii wanatoka DRC. So wewe hatujakuona ukishirikiana na bimdada Queen Solange akiwa kama mgeni hapa kwetu na wewe kama mwenyeji. Alituambia kuwa hamjapata nafasi ya kuonana. Je, ni kweli hamjaonana Tina Brenda toka uingie hapa kwetu?
Ndiyo, hatujawahi kuonana na Tina Brenda tangu niingilia pa kempo, kwa sababu kazi ni nyingi sana. Yeye ana kazi na mimi na kazi.
Kabisa.
Yaani ile muda wa kuonana hatujawahi.
Hamjawahi.
Ila tutaonana tu.
Okay.
Ya, kama tuko wazima tutaonana tu.
Mtaonana kabisa yani, au sio?
Sana. Kabisa. Ah, usijali.
Okay. Na tulijaribu kupiga naye story, akatuambia kuwa, tulimuuliza kuhusiana na kupanda kusupport, akatuambia kuwa ikiwezekana, lakini sidhani kama inaweza kuwezekana kupiga na wewe ngoma. Kuko nini hapo katikati?
Ya, unajua kila mwanadamu ana madhaifu yake katika jinsi anavyoishi.
Yep.
Ya, unaona, si unajua si wasanii wa kike hata kama tulikuwa marafiki, kuna kujaga muda fulani si wanawake kama jinsi mnavyotuzoea wanaume.
Yep.
Ya, kulitokea tu kama sijui kama bifu fulani, yani kugombania mashabiki tu.
Yaani mna bifu.
Ah, mimi sasa hiyo bifu sielewagi, kwa sababu tukikutana na kwetu kama mtaa kati huko tunaongea vizuri.
Yeah.
Sasa unajua wanadamu ndio hivyo.
Mna bifu. Kwa hiyo anachukulia mna bifu, lakini wewe una bifu naye.
Mimi siwezi weka bifu na Tina Brenda kwa sababu ni mtu nimeishi naye sana. Siwezi nikaweka naye bifu.
Umeishi naye sana. Unajua uzoefu wake.
Yeah, naye anajua udhaifu wangu, unaona?
Yeah.
Ila siwezi nikaweka naye bifu. Kama ana bifu na mimi, mimi sina bifu naye.
Kabisa.
Yeah, alafu nina bifu na mziki wangu.
Una bifu na mziki wake.
Yeah, sina bifu naye. Siwezi nikaweka bifu na Tina Brenda, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia mziki wa Tina Brenda wa pale DRC na wa hapa kwetu, unaona utofauti gani hapo?
Yeah, utofauti upo kwa sababu hapa mjini Baraka ni wa kawaida tu. Ila anafanya kazi, lakini hapa wamemchukua kama boss lady kwenye mziki hivi, kama Zuchu, kama Nandy.
Boss Lady amemchukulia kama Zuchu. Hujapenda hicho kitu eh?
Sio kama eti sijapenda. Napenda kwa sababu vipaji vya nyumbani vimekuja kusambaa huku tena nyumbani kwetu.
Yeah.
Yeah.
Kwa umependa kuona Tina Brenda alivyokuwa, yani alivyoinuliwa kwa huku kwetu.
Wamemwinua kidogo, sio sana zaidi kwa sababu wengine wana trend humu wanawake. Yeah, sio sana zaidi zaidi, hamna.
Kabisa yani.
Yeah.
Lakini ilikuwa inasemekana kuwa Tina Brenda na Queen Solange Amin Kajala wa Camp hakukuwa na maelewano mazuri toka hapo nchini DRC.
Si unajua wanawake tena. Kweli mimi na Tina Brenda beef yuko mjini Baraka kabisa, na kwa kuongea ukweli na mapungufu ya kutokuona na mimi naye hapa kwenye kempo ni hiyo hiyo, naona ni beef.
Ni bifu.
Yeah, kwa sababu mimi ni mgeni hapa kambini.
Okay?
Yeye ni mkaaji, acha kwa mkaaji, mimi ni mgeni, hangebidi aje kunitembelea. Basi mimi nani amenisahabu hapa kambini? Watu wengi wananifahamu. Lakini sangeulizia angenipata.
Angeulizia angekupata.
Lakini kwa sababu ana roho mbaya yake huko na mimi, nisemeaje sasa?
Ana roho mbaya. Chuki.
Ana chuki na mimi, yani hana hata time na mimi ya kuniona.
Ndo maana amefanya kitu kama hicho.
Ndiyo.
Pia nikuulize swali, una simu?
Mimi na simu.
Una simu wewe?
Na simu.
Lakini alituambia kuwa hata simu hauna. Yaani I mean kiupande wa mawasiliano kupitia mtandao huna simu.
Sasa mimi nikose simu, mimi mwanamke kama mimi nikose simu? Ai.
Kabisa.
Inachekesha.
Nachekesha, hauna simu. Kajala wa Kempo hana simu, au sio?
Mimi nikose simu?
Yeah.
Siwezi nikakosa simu wallahi.
Unayo?
Ninayo kabisa.
Unayo?
Simu ninayo.
Waoneshe mashabiki kama unayo.
Basi ni mpaka nionyeshe mashabiki ndo.
Waoneshe mashabiki waamini kuwa kama una simu.
Amna, sio hapa niko kwenye interview, haiko kwenye interview ya kuonyesha simu kwa sababu kila mtu ana simu.
Onesha simu.
Hapa kambini hata mzee wa hivi anatembea na simu. Sasa mimi binti ambaye niko mbichi mbichi.
Mbichi. Binti mbichi mbichi, au sio?
Nikose simu. Alafu management wangu wanafanya nini?
Kabisa yani.
Wameniuzia juzi juzi hapa nyumba hata ya hela hata kupita simu.
Kabisa yani.
Sasa watakosa kuninunulia simu vipi?
Hivi una muda gani toka uone hiyo simu yako?
Muda nimekuja nayo DRC mpaka sasa hivi ninayo.
Da.
Lakini alituambia kuwa haukuweza kuwasiliana na wewe kwa sababu ulikuwa huna simu na mawasiliano yalikuwa ni machache sana.
Amna, mimi sijawahi kuongea na Tina Brenda hata siku moja.
Hujawahi.
Sijawahi. Hata nilivyoingia hapa nimekuwa tu nikimsikia Tina Brenda naishi kama ndo wapi huko kama wapi. Nitafanyaje sasa? Hata watu wakimuulizia Tina Queen anaishi wapi, hata kujibu majibu ilikuwa ni madhaifu na kuchuki, kama vile chuki.
Chuki, yani ana chuki na wewe.
Ndio hivyo.
Unahisi ni kitu gani ambacho Tina Brenda kinampelekea mpaka kuwekea chuki?
Siwezi nikafahamu kwa sababu wakati nilikuwa bado, kwa sababu nimemkuta kwenye game ya muziki.
Okay.
Ya, nilikuwa bado sija trend mjini Baraka.
Ukuja trend.
Sikuwa bado sija trend. Wakati nilivyo sasa trend mjini, watu wengi wakanipenda na kunikubali.
Okay.
Hiyo ikaleta kwa Tina Brenda chuki kwangu.
Chuki.
Ndio nilivyomuelewaga.
Na yani mafanikio yako wewe yeye hataki.
Ndiyo, kwa sababu siku nilivyopataka tunzo mjini Baraka ndo siku Tina Brenda amenichukia kabisa
Alikuchukia. Ndio siku likaanza bifu.
kabisa, ndo siku aliyonichukia hiyo hiyo, na mimi nakumbuka
Yaani siku iliyochukua tunzo, yani kuanza kuonesha njia ya mafanikio Tina Brenda kwako ikawa ni chuki, yani hataki kabisa mafanikio yako.
njia kabisa kwa gisi inavyoonyesha, kwa sababu mimi kuchukua tunzo kutuliko tufurahi si wote tunzo ambayo nimepata mwanamke mwenzio ama mwanamke mwenzangu, tumekaa pamoja tukaishi muda wa miezi fulani, lakini amenionyesha chuki kama bifu kabisa fulani, na mimi kaanza kabisa, ikaibuka
Chuki. Okay. Ikaibuka, yani kisa tunzo tu.
kisa tunzo, ikaibuka nani bifu mimi na Tina Brenda kabisa.
Kabisa yani.
Wakati nilikuwa sijapewa tunzo, tulikuwa marafiki kama kawaida, kulala pamoja, akachukua tunzo, tukasherehekea tunzo lake.
Mlikuwa marafiki, kulala pamoja, kula pamoja.
Sasa siku niliyopewa mimi tunzo, nikaona mwenzangu hali ikabadilika ghafla.
Ya akachukia. Au sio? Da, pole sana.
Ndio
Vipi na kwa ulivyoona chuki ya Mrs. Tina Brenda, ulionaje wewe kwa ndani? Inaweza ikatokea siku msije mkasalimiana njiani?
ya inawezekana mimi naye, kwa sababu sio hata hapa tu, hata Kongo kuna muda hatusalimianagi.
Msalimianaje?
Yani ule ambaye atarota kumsalimia mwenzio anamsalimu.
Akiota bahati mbaya kabisa yani.
Bahati mbaya. Ya
Sabasaba ulikuwepo?
nilikuwepo, ndio tukakutana na kaniona, tukapishana kama kawaida.
Sabasaba ulimuona Tina? Mkapishana? Ah, lakini anasema kuwa yeye alikuona kwa mbali ule, labda hamjakutana.
Wapi wakati anaingia chumbani kule kuchumba la wasanii, alivyoleta manani zake kule, si ndo amenikuta niko mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwenye kiti, akanipita. Sasa ningefanyaje? Ningemchukua eti njoo nisalimie?
Okay?
Isingewezekana.
Na inasemekana kuwa chanzo cha vurugu kule ndani ilikuwa ni wewe na Tina. Cause Tina hakukuwa anataka kukuona kule chumbani.
Ina maana yake
Ni kweli hiyo?
mimi siwezi nikafahamu, kwa sababu sikuwa namuelewa, kwa sababu amekuja na vurugo zake tu pale chumbani, kama alifanya kuniona ndo akaleta vurugo zake, yani hajiamini.
Hajiamini.
Yeah.
Tina Brenda hajiamini. Alivyomuona Kajala Kempo anaingia akatetemeka. Anatetereka yote, hajiamini.
Basi niseme nini basi? Sina la kusema.
Kabisa yani. Da. Tina Brenda. Hivi unaweza kutupatia historia fupi mlivyoishi na Tina Brenda kipindi cha nyuma?
Mimi na Tina Brenda mimi sijui jinsi ningeweza kueleza hapo, kwa sababu tulikuwa ni marafiki. Mengine tumwachie Mwenyezi Allah.
Mwenyezi Mungu kabisa yani.
Kwa sababu tusiongee mengi.
Okay?
Yule ni rafiki yangu, nampenda, namjali, namthamini.
Okay.
Kama yeye anipendi, atapambana na hali yake.
Da, atapambana na hali yake.
Yeah.
Vipi tutarajia ngoma lini na Tina Brenda? Kajala Kempo featuring Tina Brenda.
Mimi sijawahi kuwaza kabisa.
Hujawahi kuwaza? Da, kama yenyewe wote mtazamo wenu ni mmoja.
Yeah.
Yaani nyie wote kabisa mtazamo wenu ni mmoja, kwa sababu naye pia alituambia kuwa hajawahi kufikiria na itoka ikatokea.
Sijawahi kufikiria hata na mimi, sijawahi.
Unahisi ni kwa nini? Unahisi ni kwa nini?
Ni kwa nini? Kila mtu anajielewa jinsi alivyo.
Au unamuogopa atakukanyaga au?
Nani? Ama niogope mimi?
Ah, unamuogopa?
Siwezi nikamuogopa hata kwa lolote ile.
Kwa sababu nikiuliza huko ananiambia haiwezekani na sidhani kama itatokeaga, na kwako nako imekuwa hivyo hivyo, majibu ni yale yale.
Kwa nini? Mimi siwezi tu. Ingekuwa nataka kuimba na Tina Brenda ningeimba naye tangu Kongo. Sio hapa tunafika hapa Kempo ndo niimbe naye. Haiwezekani.
Kabisa yani.
Yeah.
Da. Hivi kati yako wewe na Tina Brenda, ukiangalia kwenye talent, unahisi nani ana talent kubwa?
Talent. Mashabiki ndo wanafahamu.
Mashabiki ndo wanafahamu.
Ndo wanafahamu kwa sababu mimi siwezi nikasema nina talent kuu ama na yeye hawezi kusema ana talent kuu. Yeye ameshafanya kazi humu, mimi sijafanya kazi, ila navuma kwenye jina langu tu, lakini na sijawahi kufanya kazi.
Kabisa.
Ya nimejulikana kama msanii kwa sababu muonekano wangu unaonyesha mimi ni msanii.
Muonekano wa kisanii.
Hata ngoma moja sijawahi kutoa hapa camp. Ila ninaonekana mimi ni msanii.
Kabisa. Muonekano wa kisanii.
Sio tu mpaka niimbe nionekane msanii, haiwezekani.
Kajala
Muonekano wa mtu ndo kazi la mtu.
kabisa.
Ya.
Msanii ni muonekano bana.
Ndiyo.
Au sio?
Kama una muonekano wewe ni msanii. Yaani wewe ni msanii wa masela.
Msanii wa masela. Au sio? Umetumia kaluga ka kiuni masela.
Ya.
Da, kaluga katauni yako masela.
Basi utasemaje sasa?
Mambo hayo, au sio bana?
Ya.
Okay, yes ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe AFG, tunazidi kupiga mwingi na Kajala Kempo ambaye anafahamika kwa jina la Queen Solange. Okay, labda tungezamia kiupande wa kazi zako, vipi umejipangaje kuhusiana na kazi zako?
Ya, hapa mashabiki zangu tu wawe tayari kupokea ngoma nzuri. Ngoma nzuri ambazo ziko na ladha fulani. Hapa kuna wiki tu moja nina ngoma fulani moja nimemshiriki yule nani kijana anaitwa Erike Tokosi. Ya, kama msanii wa kundi la The White Classic.
Okay.
Ya. Watarajie tu kuipata tu muda sio mrefu.
Muda si mrefu.
Ya, wataisikia.
Mautundu yako yale.
Wasijali. Na za mimi mwenyewe zipo.
Au sio?
Sasa hivi ziko mezani zinasubiri tu kupanda mtandaoni.
Kupanda mtandaoni.
Ya.
Unahisi zitakuwa na kishindo kama Tina alivyoingia nazo humu?
Sana.
Sana.
Najua hivyo.
Itapita ya Tina.
Sifahamu.
Kwa sababu Tina aliingia na kishindo hapa kwetu, kwa sababu alifanya kutoa ngoma yake ya kwanza imeamka kwenye K10 siku moja.
Ya.
Sidhani kama nao utaweza kufanya kitu kama alichokifanya Tina.
Usijali. Vumilia tu utaiona.
Utaona.
Ya.
Kuna jikubali sana.
Najikubali mimi kama mimi, najikubali mwenyewe. Ya.
Tina Brenda. Au sio? Nikikuita Tina Brenda nitakuwa nakosea.
Unilinganisha mimi na Tina Brenda? Yeye ni Tina huko na mimi ni Queen Solange.
Yeye ni Tina na wewe ni Queen. Au sio?
Ndio.
Kwa mtu ukikuta mtaani anakulinganisha Tina Brenda na Queen Solange, unaweza kuchukuliaje?
Hawezi akanilinganisha hata kufanana, hata kwenye kucha hatufanani.
Mfanani hata kwenye melody za kuimba.
Hatufanani.
Ukiona melody zake na za kwako, unaona utofauti gani?
Mimi siwezi nikaona utofauti wowote ule. Ila mashabiki ndio wanaona utofauti, unaona? Mimi si kila mtu anajikubali mwenyewe.
Au sio?
Yeye anajibrand kule, mimi naweza. Na mimi nasema naweza, basi na mimi siwezi.
Kabisa yani.
Mashabiki ndio wanafahamu hilo, kama yule anaweza ama hawezi. Ndio hivyo. Na mwanadamu hapendwi na kila mtu.
Okay.
Ya.
Apendwa na kila mtu.
Ndio hivyo.
Kwa Tina akikuchukia fresh tu unyama.
Basi nitafanyaje sasa? Kama ananichukia ananipunguza mimi nini kwanza kwangu kwenye mwili wangu? Mimi ni hakuna.
Akulisha kuvishi kwani vipi?
Ni mimi kama mimi tu.
Queen Solange, Kajala.
Kajala wa Kempo.
Naona hiyo.
Ya.
Au sio bana? Okay, tuzamie kwenye ngoma ya Mr. Eric Tokosa alimshirikisha Wiz Gang. Vipi? Wewe kama mwanakundi au mwanachama wa The White Classic unazungumziaje mapokezi ya ngoma ile?
Ya, mapokezi ya ngoma ile nimeipenda sana. Hata na mimi nimewasaidia. Kwa sasa hivi jinsi nilivyokuwa hapa nilikuwa nasambaza. Ya, kwa sababu ni kazi yetu, iko kwenye kundi letu.
Unasambaza ngoma. Au sio?
Inabidi tusaidiane kusambaza. Ya.
Kabisa. Nasaidia kushare na mashabiki.
Ndio.
Okay? Labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki.
Mimi sina mengi ya kuongea na mashabiki wangu, ila nawaambia tu mashabiki zangu mimi nawapenda sana sana sana, na muwe tayari kupokea ngoma mpya zenye ladha. Nawapenda sana mashabiki zangu. Bye.
Au sio bana? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na Kajala Kempo, ukipenda unaweza kumuita Queen Solange. Behind the camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.